Katika ufalme bado tauhid rububiyya. Tauhid rububiyya kama kuna tauhid rububiyya ambayo ni ifradu llahi bil khalq. Sasa tunapata tauhid rububiyya ambayo ni ifradu llahi bil mulk, kumpwekesha Allah kwa ufalme wake, ufalme wake, umiliki wake Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Na'taqidu annahu la yamliku al-khalq illa khaliquhum. Kwa hiyo maana ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya ufalme ni kwamba tunakubali sisi Waislamu hawezi kupatikana mwenye kuwamiliki viumbe isipokuwa muumba wao. Hii lugha mnaielewa? Hawezi kupatikana mwenye kuwamiliki viumbe kwa ujumla, sawa, isipokuwa muumba wao. Viumbe vyote viko chini ya ufalme wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio itikadi yetu sisi. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi mulku samawati wal ardh, ni wa Allah ufalme wa mbingu na ardhi. Suratu Ali Imran aya 189, walillahi mulku samawati wal ardh. Wa qala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, qul man biyadihi malakutu kulli shay, sema ni nani ambao uko mikononi mwake ufalme wa kila kitu? Ni nani? Utakuta hakuna isipokuwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratul Mu'minun aya 88. Wa amma ma ruwiya min ithbati mulkiyyati li ghayri llah, ama yaliyokuja katika kuthibitisha kwamba kuna ufalme usiokuwa Allah, kwa kaulihi ta'ala, kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kusema illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, kwamba isipokuwa kwa wake zao au walivyomiliki kwa mikono yao ya kiume ya kuume, na maana mkono wa kulia. Hii ni aya inathibitisha kwamba kweli mwanadamu anaweza kumiliki, sawa, lakini anamiliki alichomilikishwa, hawezi kumiliki asichomilikishwa. Na ndio maana hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo imesimuliwa na Nu'man bin Bashir radhiallahu anhu kwamba innal halala tayyib wa innal harama tayyib. Katika hadithi kienda mpaka mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala inna likulli malikin hima, jueni tanabahi, hakika katika kila mfalme ana mipaka. Huyo mfalme mwenye mipaka hapa anasema kwenye hadithi ni nani? Ni mimi na wewe, kwamba mimi na mpaka wangu kwa ninachokimiliki. Ama yule mfalme katika nchi, tuseme mfano rais, sawa, kuna mipaka hawezi kuvuka. Kule ni Tanzania, huku ni Kenya, kule ni Uganda, huku ni Kenya. Hiyo ni mipaka. Kisha Mtume sasa akasema, ala wa inna lillahi maharimu, basi jueni kwamba mipaka ya Allah kwenu nyinyi ni yale ambayo amewaharamishieni, kwa sababu yeye ni mfalme. Ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zima la mipaka, mipaka ni yale sisi ambayo tumewekewa kutoyafanya, tusiyafanye. Lakini kwenye mipaka yetu sisi, mwisho wetu ni pale ambapo tumewekeana sisi wenyewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme wa mbingu na ardhi, kila kitu anakimiliki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ufalme huu wa sisi kumiliki upo, lakini sio ufalme tunaozungumzia ambao unaingia kwenye maana ya tauhid rububia, sio ufalme huu, kwa sababu huo ni wa kumiliki na baadaye unaondoka. Kwa nini unaondoka? Muda wako umeisha, unaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, ina maana alikuwa anakusudia analeta viumbe washike uongozi, akiondoka ashike wengine. Je, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mwingine? La, huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin, hakuna baada ya yeye. Baada yeye hakuna mwingine, kabla yeye.
Ni ufalme wa milele wa kudumu. Mafhumu? Au ma malaktum mafatihahu. Hii pia ni aya inathibitisha kwamba kweli pia sisi tunaweza tukamiliki, lakini sio ambao inakusudiwa katika umiliki au ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maana ya tauhid ar-rububiyyah. Fa huwa mulkun mahdud, huo ni ufalme ambao umewekewa mipaka, la yashmulu illa shay'an yasira, haubebi haukusanyi isipokuwa vitu vyepesi min hadhihi makhluqat, ambavyo vinatokana na hivi viumbe. Fal insan yamliku ma tahta yadihi, mwanadamu anamiliki kile kilicho chini ya mkono wake, wala yamliku ma tahta yada ghairihi, wala hawezi kumiliki kile ambacho chini ya mkono wa mwingine. Wakadha huwa mulkun qasir min haythu alwasf, vile vile kwenye mfalme ambaye ana kasir, sawa, min haythu alwasf, kulingana na sifa ambazo alikuwa amepewa za ule kumiliki kwake, ana kasri ya kifalme, ina maana yeye ni mfalme wa nchi, mfalme labda wa nchi fulani, sawa, naye ana mipaka ile ambayo ni mwisho katika kumiliki, lakini pia ufalme wake hawezi kaja kuingiza ndani ya nyumba yako hali ya kuwa wewe pia wewe uko chini ya yeye. Hawezi kuja kuingia yaliyoko ndani ya nyumba yako. Tayib, walihadha la yatasarrafu fihi illa ala hasbi ma udhina lahu fihi shar'a. Hayo yote hawezi kuendesha isipokuwa kwa zile njia ambazo sheria imempa ruhusa yeye kumiliki. Famathalan, mfano huu, lau arada an yahrika malahu, anapotaka huyu mtu kuchoma mali yake, au yuadhiba hayawana, au kumwadhibu hayawani, mnyama ambaye yuko naye, qulna la yajuz, tunasema haifai. Pesa si zako, sawa? Una pesa zako nyingi tu, labda pengine na sanduku zima la hela, au banki yako imefurika vizuri sana, sawa? Au una wanyama tu wengi, lakini ukasema wacha tupe kama 5.5 billion nizichome, tunasema la yajuzu. Anafanya nini? Ni makosa, haifai. Kwa nini? Na zake, kwa sababu yeye alizonazo hizo pesa, wakati akishazichoma zitachangia maafa fulani katika maisha yetu, kwa kukosekana, kwa kupungua kwa hela na kuzunguka kwa biashara, biashara zitazidi kudorora. Ndio maana tunaambiwa kwamba Kenya haina pesa, alafu tunaona kuna watu wananunua majumba kweli kweli. Sema ni vipi? Pesa zipo lakini hazizunguki. Kwa hiyo kutozunguka kwa pesa ina maana ni madhara kwa wengine. Kwa hiyo sheria inasema huyu mtu hafai kuchoma pesa tena mali zake, au akamwadhibu mnyama. Tukamwona mtu ana farasi wake au punda wake amtia mboko kisasa na wake, lazima itabidi kanuni isimame kuzuia hilo swala. Ama kama ni sheria ambayo inahukumu dunia, sheria isimame ya kumhukumu mtu kama huyu. Kwa nini unamwadhibu mnyama? Wanatokea watu wa wildlife wanakufunga na mnyama ni wako na umemmiliki, sawa. Lakini swali, wakati Allah anapotaka kukuadhibu wewe, nani ambaye atazuia adhabu kama hiyo? Kabisa. Ndio maana tunasema ni tauhidullah bil mulk, kumpwekesha Allah kwa ufalme wake, yote katika vipengele vya tauhid rububiyya. Ama Allah subhanahu fa huwa yamliku dhalika kulluhu mulkan aman shamila, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamiliki hivyo vyote, kumiliki kwa pamoja kabisa vyote, kuvikusanya kila kitu, wala hakuna atakayemuuliza Allah kwa nini unamwadhibu fulani, hakuna. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwaminifu. Hicho ni kipengele cha tatu katika tauhid rububiyya ambayo ni kipengele cha ifradullah bil mulk. Mafhumu?